Ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka huu 2022 kule Bukoba, baada ya ndege hiyo iliyokuwa imebeba watu 43 ambapo 24 kati yao waliokolewa huku 19 wakipoteza maisha baada ya ndege hiyo kuzama katika ziwa Victoria, imeibua hoja na maswali tofauti. Miongoni mwa maswali yaliyoibuka ni pamoja na swala zima la fidia, ambapo wengi wao wamekuwa wakihoji, je, ni kwa nini inapokuja swala zima la ajali za ndege au ajali nyingine kubwa inakuwa zinapigiwa kelele kwenye ulipaji wa fidia tofauti na ajali za barabarani? Sisi kama Mwananchi Digital tukaona si mbaya, tukawatafutia majibu na suluhisho la swali hilo, na huyu hapa mwanasheria Nuhu Haule akifafanua kwa urefu kuhusiana na bima hizi za ajali za barabarani kwa magari madogo pamoja na mabasi pamoja na bima ya ajali za ndege. Je, ulipaji wake uko vipi na inakuwaje pale mtu ambapo anakuwa hajaridhika na bima au fidia ambayo anatakiwa kulipwa?
Okay, kwa kifupi, kwenye ajali zinazohusiana na magari kunakuwa kuna vitu ambavyo vinaangaliwa kabla ya yule mwenye bima kuwa liable kwa ajili ya fidia, tofauti na kwenye ndege. Kwenye ndege inakuja direct kwa sababu ni ndege ndio imepata ajali na ndio imeshaua hapo hapo, kwa maana hiyo. Kwa hiyo maana yake kwamba ajali ilikuwa uzembe au nini, hivyo ni vitu vingine, lakini ndege inakuwa imesha cover wale abiria direct kwenye bima, tofauti na magari. Sasa kwenye magari kuna, kwa sababu sisi sheria ya inayotoa kinga kwa waathirika inaitwa The Insurance Motor Vehicle Act, ni sura namba 169. Of course ni revised edition ya mwaka 2019 kwa sababu zote zinakuwa revised. Hii sheria inasema kila gari kabla halijaja au halijaingia kwenye barabara ya umma lazima liwe na bima ambayo at least itawakava mtu wa tatu, yani third party. Kwa hiyo manake gari lolote ambalo unaliona liko kwenye barabara ya Tanzania halitakiwa liwe kwenye barabara ya Tanzania kama halina bima ambayo inakava waathirika, mtu wa tatu ambaye aidha anaweza kawa abiria au anaweza kawa mtu wa tatu, mtu mwingine ambaye amesababishiwa madhara na hilo gari. Sasa inapotokea mtu wa tatu ameathirika, kuna vitu ambavyo ndio sasa vinaweza nikasema vinaleta changamoto kwenye magari tofauti na ndege, kwa maana ya kwamba kwenye magari, kwa mfano wewe una gari lako la bima, na bima ambayo umekata kwenye kampuni A, ukamgonga mtu wa tatu, mtu mwingine ambaye alikuwa anatembea labda mwenda kwa miguu kwa mfano. Yes, mtu wa tatu kwa mfano kwa miguu, mtembea kwa miguu. Sasa ili huyo mtu mtembea kwa miguu ambaye amegongwa aweze kufidiwa na bima yako ya wewe gari, kuna vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe ili kuweza kukava yule mtu. Kwa maana kwanza lazima aonekane huyu mwenye gari alikosea akamgonga mtu ambaye kwa yupo halali, aidha wakati anatembea au anavuka. Ya kwanza. Kwa maana ya kwamba huyo mtu dereva aliendesha kwa uzembe, aidha alikuwa overspeeding au vyovyote vile alikuwa mzembe, akasababisha madhara kwa yule mtu wa tatu. Kwa hiyo maana bima yake ya ile gari litamkava kwa sababu mwenye gari amefanya makosa. Sasa kuna scenarios ambazo yule mtu wa tatu anaweza kawa ameshiriki au amefanya makosa akamsababishia yule mwenye gari amgonge. Hapo ndipo kunapokuja kwenye changamoto sasa, kwa nini hizi za magari zinakuwa zina usumbufu? Kwa sababu kuna vitu lazima vikamilike ili kuweza kutolewa kwa hiyo fidia kwa kwenye magari haya ambayo ni private. Kwa hiyo hapo kuna tofauti, kuna haya magari private au gari ambalo ni PSV, kwa maana ya passenger carrying vehicle, ambalo limemsababishia mtu ambaye hakuwa kwenye gari. Lakini mtu ambaye kwa mfano kwenye basi, mtu ambaye alikuwa kwenye basi alikata tiketi yake, maana yake yeye anakuwa covered na bima ya ile gari kama ikipata ajali. Kama ikiwa imehusisha kitu cha tatu, then hapo tena kunakuwa kuna changamoto inatokea. Lakini kama haijahusisha kitu cha tatu, maana yake ile bima haitakiwi kuwa na longolongo, ni kulipa provided bima ilikuwa ipo halali. Kwa mfano basi la wewe limedondoka labda kwa sababu limeteleza au kwa sababu limeshindwa kupanda mlima au nini, yaani lenyewe limedondoka. Kwa hiyo maana yule mtu hakuna dispute yoyote kwamba huyo mtu hatakiwi kulipwa, ili mradi tu ile gari iwe iko ina bima, na kwa sababu sheria inataka lazima iwe na bima, lazima alipe hivyo. Lakini kwa mfano kama basi zimegongana, zimeshakuwa mbili, maana yake sasa kinachokuja pale ni kwamba nani alikosea akasababisha madhara. Kwa hiyo ndio kutakuja tena complications zile ambazo sasa ndio watu wanazipigia kelele kwamba kwenye magari kuna usumbufu, kuna ubabaishaji na vitu kama hivyo, kwa sababu kinachotokea ni kwamba yule aliyekosea ndio anatakiwa abebe mzigo. Kwa hiyo kama basi A ndio labda liliacha njia likagonga basi B, manake basi A dereva ndo alikuwa mzembe, manake bima ya gari lake ndo itabeba hata wale waathirika wa ile basi B ambalo lilikuwa limegongwa. Sasa nani anasema nani amekuwa na mzembe? Ni mahakama. Manake ndio maana wanashtakiwa madereva, wanaenda mahakamani wakikiri makosa kwamba wamesababishwa, then hawa wa huku wanakuja kudai kwenye ile gari kwa sababu dereva alikuwa mzembe. Hiyo ikiinvolve mabasi mawili au magari mawili, kwa maana ya yalikuwa na abiria. Lakini kama ilikuwa moja, hiyo haitakiwi kuwa na nani, haitakiwi kuwa na longolongo kwamba kuna kitu gani nini.
Longolongo.
Lakini kisha tu hapo inakuwa hivyo. Lakini pia labda nikupe kitu kingine cha ziada kwenye soko la bima, kwa mfano la Tanzania.
Ndio.
Kwenye soko la bima la Tanzania au katika principles za kibima zinasema kuna magari mawili yakiwa yamehusika kwenye ajali, na ikaonekana magari hayo yote mawili yana bima kubwa, kwa mfano ya kukava wale abiria waliopo katika magari yote. Maana yake kila gari hapo litakuja kufidia wateja wake ambao ni bona fide kwake, lakini wale wateja hawatakiwi kuathirika na procedure za kujua nani alikosea au nani alikosea, isipokuwa wale au zile bima zitakuja kudaiana zenyewe kwa kuingia kwenye miguu ya wale ambao itakuwa wamewafidia, ambao haikutakiwa kuwafidia. Kwa mfano, gari namba A na B ziligongana, zote zilikuwa ni za abiria. Aliyekosea ni wa gari namba A. Gari namba B hakukosea, lakini ana wateja wake ambao wameathirika, anatakiwa walipe wale, and then yeye atadai kwa huyu mwenye gari namba B ambaye dereva wake alikosea, amrudishie ile fidia. Lakini hapo maanake hutakiwi kuwasumbua hawa waathirika, kwa sababu wao watakuwa covered, wanatakiwa wapewe compensation.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu ni swala la biashara na kila mtu anaangalia maslahi yake, ndio zinakuja sasa, siwezi kusema siasa strictly, lakini utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe kwa ajili ya kuwafidia hao watu. Sasa ule utaratibu, muda na jinsi ya kufikisha hizo documentation zote ndo zinakuja sasa eventually kuonyesha kwamba hawa watu wana longolongo, bima hazilipwi, si bla bla bla, vitu vingi vya namna hiyo vinatokea.
Okay.
Lakini otherwise kama ni straight, ni straight tu, basi wewe umekata bima, ulikuwa na bima yako, gari lako limepata ajali, wale wateja walilipa nauli, wameathirika, unaenda kuwalipa, hiyo iko straight moja kwa moja, provided wale wameweza kuthibitisha kwamba kweli walikuwa kwenye gari, wameonyesha tiketi, kweli waliathirika, waliumia, kwa mfano labda walikatika miguu au nini, daktari lazima athibitishe na vitu kama hivyo ambavyo vinaleta sasa kwenye wanasema kusubstantiate claim, yani kuithibitisha ile claim ambayo umeisema wewe unaidai. Otherwise vitu vingine vipo kama ambavyo nimekuambia.
Sawa sawa. Kabla sijakuacha ukaendelea na majukumu mengine, ningeomba kidogo uelezee kama unaweza ukafafanua inapokuja kwenye swala la fidia sasa kulipwa hizi bima.
Yeah.
Inakuwaje pale ambapo wanasema kwamba inakuwa ni siri kati ya wanaopokea wale familia na hawa ambao wanatoa bima? Hii ikoje hii?
Hapana, hakuna, sio siri kwamba eti ni siri kati ya wanaotoa bima wanaopokea. Sio sahihi kusema hiyo. Mtu anatakiwa kufidiwa kutokana na madhara ambayo ameyapata. Sasa kwa mfano mtu amegongwa akakatika mguu, kuna formula ambazo zinatumia kwa nini huyu mtu alipo kiasi fulani kutokana na nini, kwa sababu sheria yenyewe kama sheria kama hiyo sheria ya bima haijasema kwamba strict kwamba huyu mtu akifa thamani yake itakuwa milioni 20. Hapana, kwa sababu watu wanatofautiana.
Akifa mtoto, akifa mkubwa, akifa alikuwa na kazi, alikuwa na kipato gani. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaangalia. Kwa hiyo hili linaacha kwenye kunegotiate baina ya yule mwathirika na anayetoa bima. Kama mimi naona kwamba thamani ya marehemu wa kwangu ni milioni 200, wewe wa bima unaona milioni 5. Hata kama kuna calculation ambazo wewe kama mtu wa bima unazifanya, lakini hainizuii mimi kukubali au kukataa ile ofa yako, kwa sababu sheria haijaweka fidia katika strict sense kwamba fulani akifa, daktari akifa anatakiwa milioni 200, au mwenda kwa miguu ambayo ni peasant tu, mjasiriamali anatakiwa lipo kiasi fulani. Hapana, haiwi hivyo. Isipokuwa sheria imeacha tu wazi kwamba sasa hii athari itakuwa determined kwa uthibitisho. Uthibitisho ukoje? Anayedai anathibitisha, mimi nathibitisha kwamba nilifanya hivi, nilitakiwa kufanya hivi, na uchumi wangu ulikuwa hivi na kiasi hichi. Na bima anasema hapana, kwa mazingira ya Tanzania wewe hiki sio sawa. Kwa hiyo kama kuna mgogoro katika hiyo, hakuna anayelazimishwa kuchukua au kukubali, isipokuwa asiyeridhika anaruhusiwa kukataa hiyo fidia na akaenda mahakamani na akasema kwa nini hakuridhika, na akatoa uthibitisho wake mahakamani, na mahakama ikaamua inakuwa kesi kama kawaida, kama kesi nyingine tu zinginezo, kwamba umethibitisha madai yako, mahakama imesema ilipwe, then ni order inafuata hapo. Lakini kusema kwamba ni siri, hapana, sio siri hata kidogo. Ni kitu ambacho kinakuwa wazi between wao, wani kwa maana ya either mwathirika na mwenye bima au na mwenye gari wao. Sasa kwa mfano, labda wewe mwandishi wa habari ukaenda kwa bima ukasema nataka kujua kwa nini umemlipa huyu, then mwenye bima atakukatalia kwa sababu sio wewe mwathirika. Ila mwathirika anaweza akakwambia wewe kwa nini amelipwa na ameagizwaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna kusema eti ni siri kwamba eti kinacholipwa ni siri ya mwenye gari au mtu wa bima na mteja, watu wengine wanatakiwa kujua. Nafikiri sio sahihi sana kusema hivyo.